Eneo la Yala Gem, kaunti ya Siaya wameanzisha uchunguzi kuhusiana na mauaji ya mkurugenzi wa kampuni ya Wells Fargo aliyetekwa nyara na baadaye gari lake kupatikana katika kituo cha mafuta huko Sabatia ya kaunti ya Kakamega, huku mwili wake ukipatikana huko Dudi mpakani mwa Butere na Siaya. Kamanda wa polisi wa Gem, Charles Wafula, amesema polisi walipokea habari kutoka kwa wananchi jana kuhusu kupatikana kwa mwili wake Willis Ayieko Onyango, ambaye ni mkurugenzi wa wafanyikazi wa kampuni hiyo, kwenye mto ulioko mpaka wa kaunti za Siaya na Kakamega. Mwili huo ulikuwa na majeraha na mikono na majeraha ya mikono ya marehemu ilikuwa pia vilevile imefungwa. Mkurugenzi huyo alitoweka kwa siku 3 baada ya kuhudhuria mazishi huko Gem, kaunti ya Siaya siku ya Ijumaa.
The area assistant chief, Yala sublocation under Gem Yala, reported to us that he had received information from members of the public that one body of a male person, a Luo male person, had been identified around that area on the boundary between Siaya and Kakamega.
Just saw our brother's body being retrieved from a ditch, kidnapped and handcuffed and killed like an animal. My friend's dad, who runs the supermarket here, Muzo Mulo, was attacked on Friday and seriously injured. So we are living in fear as Gem residents. And this is unacceptable, and we are asking the authorities, the police, to be in charge.
We want to appeal to the security agencies, especially the area security OCS, to come out strongly so that is able to enforce laws and order in the place. Because when serious people like you've had the CEO of Wells Fargo was just killed and kidnapped by people. And then these are the kind of people we expect to take this place to another level. So we just want to appeal them to enhance patrol and ensure that everybody is safe.
Tumekuwa tunapigwa shoka, tunakatwa usiku, na hapa Yala sasa imekuwa pahali yenye wewe ukienda kuchukua mteja ikifika saa 1, saa 2:30, case of insecurity iko mbaya hadi unaogopa kwenda kusaidia mwenye anaweza kujisaidia.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, kama alivyokuambia kwamba